Nataka tujue mchezaji wa leo ni nani bwana? Ni nani? Dennis anasema huku Mkuranga hamsikiki vizuri. Jamani, itakuwa mtandao kwenu kuna shida kidogo. Joni anasema hamjatunyima penalty, sema jana hamjampa refa pesa ya kutosha na Mpanzu alistahili kadi ya njano. Haya sasa, wewe mwana Simba mwenzangu Richard anasema hivyo. Haya.
Hatari sana. Hatari.
Ni balaa.
Baada ya mchezo wa siku ya jana kutamatika, mambo yakawa mengi nje ya uwanja.
Okay. Ndio.
Yes, jana tumemzungumza hapa Ibrahim Doumbia, mali safi kutokea Mali.
Doumbia. Yeah.
Yes, kilichonishangaza ni baadhi ya mashabiki wa Simba baada ya mchezo kukawa kuna kelele nyingi sasa.
Wana midomo.
Bwana huyu ametoka wapi wanajiuliza. Doumbia ametoka wapi? Bwana, sisi mchezaji wetu wa leo jana tulikuwa tunamzungumzia Doumbia.
Ndio.
Mimi kipindi nakuja nikaona SMS nyingi.
Exactly.
Kwa nini na leo Doumbia asizungumzwe akawa ni mchezaji wa siku ya leo?
Okay. Hakuna ubaya.
Yes. Hakuna ubaya.
Binafsi mimi mwenye nimeridhia.
Na leo sitazungumza sana. Nataka tuwasikie tu mashabiki wao wanamzungumziaje mchezaji wao Doumbia.
Okay.
Tuanzie hapa.
Haya, Emmanuel anasema ile nyekundu ilikuwepo kwa Doumbia, sema tu wali wabeba. Jamani, Simba mmeandamwa na kadi nyekundu.
Kadi nyekundu Simba zimewaandama na jana ilikuwa nusu la Nathan Chilambo apewe kadi nyekundu. Yaani ilikuwa bado kidogo sana.
Okay. Malaika wake akusinzia.
Na baada ya kutaka kupewa kadi nyekundu kwa sababu alicheza dangerous attack. Dangerous foul tunaita ile, ambaye alikuwa anaenda kumuumiza mchezaji wa timu ya Coastal Union na alipanda juu karibu na goti.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale, baada ya refa kwenda kwenye VS, kama mambo yalibadilika, hata sura yake uliona ilikuwa inaonyesha namna gani ambavyo alikuwa kama ana mawazo, anawaza bwana itakuwaje. Lakini mambo yakawa mazuri. Na nimesikia jana mashabiki baadhi ya Simba wanasema tumenyimwa kadi yetu nyekundu.
Okay.
Yaani nikasema ise kweli. Tuwasikie baadhi ya mashabiki lakini pia baadhi ya watu wakimzungumzia Doumbia.
Tusidanganyane. Doumbia bwana leo mimi ndio nimemvulia kofia. Sasa unashindwa kucheza vizuri mechi na Coast nyumbani, utacheza vizuri mechi gani? Doumbia nafikiri dirisha dogo linaweza likawa dirisha chungu sana kwake. Sioni kama Simba wakiendelea kucheza naye. Mimi binafsi, mimi kuficha ficha vitu ndo sijawahi kuweza. Doumbia hamna kitu, na kama atakuja kujirekebisha huko mbele mimi nitamuomba radhi. Ndio sababu bwana Doumbia nisamee, ila Doumbia sio mchezaji wa kucheza Simba. Mtu aliyomsajili Doumbia iko cha juu chake alichokipiga kakipiga cha juu kikubwa sana. Yaani ati kuna mchezaji hata wa kuwadanganyia Simba, sio level ya Doumbia. Doumbia sio mchezaji wa kucheza Simba. Asante. Doumbia.
Mashabiki hao walikuwa wakizungumza jana kuhusiana na teka la magoli.
Na Doumbia. Na watakuja kuomba msamaha kweli kweli. John anasema mwandishi, unapomsifia Doumbia unanifurahisha sana ili tuendelee kuwashona zaidi. Maximi anasema habari za hapo studio, wazima jamani, kiukweli Doumbia ni mchezaji ila sio mfungaji. Maximo asante sana, katuboa sana jana. Asante sana kwa ujumbe wako.
Nani Maximo?
Anasema Doumbia ni mchezaji ila sio mfungaji.
Wewe unaonaje?
Na point yake ina maana. You have a point. Ni mchezaji mzuri. Yaani mkiacha tu kumzungumzia ile pressure ikakata, yaani kila kitu mimi nawaambia kitakuwa sawa. Yaani kila mtu akishachoka kumtetea Doumbia ndio muda ambao ataanza kufunga sasa magoli, kwa sababu hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa anamzingatia, kwa hiyo atakuwa hana wasiwasi tena. Anacheza kwa uhuru, utulivu wa akili, utulivu wa mwili na mambo yanakuwa mazuri. Kuna mwingine hapo?
Bwana Doumbia, Doumbia bwana Doumbia, Doumbia, Doumbia.
Wamemwandama jamani kijana wa watu.
Yeye ndo amewafanya watu wamwandame. Yaani Doumbia kafanya watu wamwandame.
Pressure ya mashabiki ndio ina
Pesha vipi? Mbona wenzio wanacheza?
nani mchezaji gani mwingine ambaye anazungumziwa kama Doumbia?
Tumsikie mtu mwingine hapa.
Nimekataa. Mimi nimekataa.
Ismail Mgunda tena ameingia.
Hiyo Bora huyo, bora huyo.
Yule ameforce namba 9
Haiwezekani wewe uitwe anaitwaje wale wa kimataifa wanaitwaje?
International water player.
What a player. X Factor nini bwana? Wanaitwa international player.
International
Wewe unaitwa international player. Mimi na wasiwasi.
Forena.
Yes. Mimi na wasiwasi. Huyu hajatokea Mali. Mali baba, boli ipo.
Uweze kumtoa Mali goli 17 alafu tuone miguu mirefu.
Boli ipo.
Labda shida ni wakina Doumbia.
Nimesema hivi, na tungeobota tungeongea na nyuma mwiko wakatuambia majina ya Doumbia yakoje. Mimi na wasiwasi huyu Doumbia ameiba jina la mtu. Hamna mtu pale. Mimi nimekataa.
Mchezaji mrefu, mchezaji gani mrefu?
Yaani sasa hivi ukimtetea Doumbia kama shabiki wa Simba, ukipita kwa mashabiki wa Simba, kama huna mabodyguard utachezea kipigo.
Wanakupiga.
Unamtetea kwa kipi?
Maanake wanampesa.
Hebu niambie, unamtetea kwa kipi?
Lakini wapo wanaosema endelee kumpa muda.
Kuna watu wanaendelea kumpa muda.
Huo muda wao watoe muda wao. Mimi wangu nimegoma, umeishia hapo. Mimi wangu mtu anasema eti oh, tukimsema tunamtoa mchezoni. Haya, mchezo gani Doumbia anaocheza? Hebu niambie wewe.
Lakini ukiangalia performance yake kwenye mechi zilizopita na ya leo tofauti.
Doumbia performance ipi? Doumbia yuko kwenye mchezo gani?
Leo kaimarika.
Hebu niambie. Imara ipi? Nyie waandishi ndio waongo. Nyie ndio mimi hapa, mimi hiyo brother, mimi hiyo dhambi nimekataa.
Tunaongea kimchezo, sio kishabiki.
Sitaki. Hata funga akitokea amefunga, mimi nimekataa.
Leo ilibaki kidogo leo.
Na kama ikitokea nikimjua alomleta Doumbia na mloga.
Huyo mbona kafika mbali sana. Fidelix Vinton aka Cuba kutoka Mtamba Mozambiki anasema Doumbia ni Doumbia tu. Kwa kweli waongee wafanye nini atabaki kuwa Doumbia.
Bwana Mziwanda alimzungumzia Doumbia na mashabiki wengi wa Simba walimzungumzia Doumbia baada ya mchezo wa siku ya jana kutamatika, dakika 90 zilivyoisha, nje ya uwanja pale kulikuwa kuna kelele nyingi, kila shabiki akimzungumzia Doumbia. Na jana tulimzungumzia hapa Doumbia kwamba moja kati ya wachezaji ambao wametokea pale nchini Mali akiwa na umri mdogo miaka 19, timu ambazo wamepita, tukazungumza hapa, hana timu nyingi ambazo amepita, timu chache, timu mbili pekee ametokea nchini kwao, timu za vijana, kaenda FC ya pale kwao na akacheza, lakini msimu jana ndo akafanikiwa kufunga goli 17, assist pia zikawa nyingi. Sasa mashabiki wa Simba wao wamesema hawataki historia, wanachokitaka ni kumuona Doumbia akitupia, akiweka mpira nyavuni.
Okay.
Sijui naelewa.
Haya sasa.
Tuwasikie wengine hawa hapa, wao pia walikuwa wananena bwana kuhusiana na Doumbia. Bwana Doumbia vipi? Doumbia kafanyaje? Doumbia sio kafanya, yani maneno yalikuwa mengi sana siku ya jana.
Majina ya Doumbia yako mengi Mali. Sio, umenielewa? Inawezekana. Inawezekana. Kuna Doumbia sisi
Dukuduku langu ndio hilo, adimini nishushe. Amalizi sasa jamani, tunafanya interview gani?
inawezekana. Inawezekana. Yupo Doumbia.
Kemia, Doumbia ni beki.
Yupo kabisa.
Doumbia ni beki.
Yupo Doumbia ambao viongozi wetu waliambiwa ndio Doumbia ambaye amefunga magoli.
Beki namba 2.
Yule alijipenyeza kwa jina la Doumbia. Yes, bro, mchezaji aliyofunga magoli 17 hawezi kucheza vile. Hawezi. Unachezaje mpira kama
K.
Mpira wenyewe ukimrushia hivi.
hawezi hata kutu. Mimi kaka, enzi zangu mimi napiga boli.
K umalize basi K.
Kaka, mali inakaa mguuni. Mchezaji mali inakaa. Kwa nini tusiseme? Yaani mchezaji tumeona ni wa hovyo, tusiseme. Huyu kijana asiwaze, posho yake atapewa na bosi wake. Sisi asituletee, asitujaze hapa kwenye upuuzi, tukasifia upuuzi wakati sisi tunaona.
Jamani K. K basi niache na mimi niongee K.
Wewe nauli ya Malawi umepata. Haya, msifie bosi.
Huyu Mnyambo anasema mimi shabiki wa Yanga lakini Doumbia ni mchezaji mzuri tu, sema wenzake ndio hawajajua vizuri mfumo wake. Asante kwa ujumbe wako. Mvungi anasema habari za hapo studio, habari za hapa ni njema kabisa. Alphonse anasema Doumbia ampishe Mgunda. Haya sasa Ezekiel anasema mpeni muda Doumbia. Haya sasa apewe muda.
Apewe muda. Kuna muda sasa watu wa kumpa, yani huo muda wenyewe watu wanao.
Kumbusho anacheka.
Tumsikie hapa shabiki wa mwisho wa Simba kwenye mjadala wa mchezaji wa siku ya leo.
Namkataa mkatai kwa bahati mbaya, kwa sababu nisikilize, sababu shabiki anataka aone mchezaji kama amefanya nini, anatoa kitu. Umeelewa vizuri? Leo hii Doumbia anakuja aonyeshi kitu, watu wana haki ya kulaumu. Umeelewa vizuri? Mimi nachoamini kama Doumbia ataonyesha kiwango kizuri, hamna mwana Simba atamkataa Doumbia.
Ndio.
Mimi namshauri nani kocha, kama ana uwezo Doumbia amwanzishe kipindi timu imepata nini matokeo ili kumtoa pressure. Narudia tena, ligi ya Tanzania imepanda. Ligi ya Tanzania imefanya nini? Imepanda. Umeona msimu uliopita Yanga alileta wachezaji wenye uwezo mkubwa, wamefanya makubwa, kama kuja hapa amefeli. Kuna mchezaji alifeli Tanzania hapa, akaenda nje akafaulu Chemaloni Fondo. Taasisi hii ni nini? Ligi yetu imefanya nini? Imepanda. Umeelewa vizuri? Doumbia ligi imempalia, katoka ligi ya kawaida kaja kwenye ligi ngumu. Ili Doumbia haje kwenye mfumo lazima aanze kipindi timu ishakupata matokeo ili kumtoa pressure, kwa sababu tukizidi kumchezesha hivi tunazidi kumpoteza, na hauwezi kumlaumu shabiki kumlaumu Doumbia. Hauwezi, mwache shabiki alalamike, kwa sababu shabiki anatamani amuone mchezaji akitoa kiwango. Yeah.
Bwana, mashabiki wa Simba jana baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union nje ya uwanja pale walizungumza, na wanamzungumza zaidi ni Doumbia. Yani baada ya ushindi, lakini kilichokuwa kikizungumzwa zaidi ni kuhusiana na Doumbia. Doumbia bwana akafanya hivi, Doumbia akafanya vile, Doumbia moja kimeenda kimerudi. Wengine wanasema ukimtetea Doumbia unaweza tukakupiga. Wengine huyu aliyomleta Doumbia amrudishe, wengine wakawa wanasema kama nauli ya kumrudisha haipo, basi watuambie wana Simba tuchange arudi kwao. Kwa hiyo na kinachoendelea, wenye mtu wao ndio ambao wanamkataa. Yaani wenyewe mashabiki wa Simba wanamkataa mtu wao.
Yeah.
Yani sio kwamba aliyokuwa anazungumza jana labda shabiki utaweza kusema huyu shabiki mbona hatujawahi kumuona.
Ni watu wengine.
Mashabiki wale wale wa Simba ambao kila siku wanaitetea Simba ndio wale wale ambao wanamkataa Doumbia. Kwa hiyo jana mchezo ulikuwa mzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mchezo ulikuwa mzuri pia kwa Coastal Union, japokuwa Coastal waliweza kupotea kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo mchezaji wetu bwana leo tulikuwa tunamzungumza Doumbia na tulitaka tu mashabiki wao ndo wasikike wakimzungumzia mchezaji wao. Yes.
Ya, uzuri ni kwamba wanasema bwana mwenye chake akizungumza sisi wa pembeni tutasema nini?
Hatuna cha kusema.
Ndio mchezaji wao. Kwa hiyo nadhani watamalizana wenyewe mashabiki na viongozi wao pamoja na mchezaji wao. Okay, huyu anasema Doumbia ni bora sana kuliko Mgunda, lile ni chezaji la FIFA kutoka Mali. Haya sasa, huyu anasema mimi najiuliza sana kwa nini kila siku Doumbia wakati wapo wengine hawana magoli pia. Hilo swali Mvungi, na mimi ndio swali ambalo nimekuwa nikijiuliza. Unajua Steve, hili swali ndio nimekuwa nikijiuliza, ndio maana huwa namtetea.
Yani hutakiwi kujiuliza kwa sababu unajua unavyochezea Simba, unavyochezea Yanga, yani hizi ni timu kubwa.
Okay.
Zinahitaji matokeo kila mechi, iwe ugenini iwe nyumbani. Na wamekusajili wewe striker kwa ajili ya kufunga magoli. Usipofunga lazima mashabiki waje nje wakuzungumze. Angiwa anachezea timu ndogo watu wasinge hata hangaika.
Hivi?
Angeenda kuchezea labda Mtibwa, kwa sababu Madumbia wapo wengi ujue kwenye ligi yetu. Doumbia wapo wengi sana.
Okay.
Wapo timu ndogo, nani ambao anawazungumza wa Madumbia?
Ndio hapo.
Hizo timu hazina mashabiki. Sasa sio ndo wapo.
Aha.
Yaani hizo timu ambazo wewe unataka zizungumzwe hazina shabiki wa kuzizungumzia. Hii Simba ina mashabiki wake ambao wao ndo wanaipenda timu yao, ndo wanaozungumza, wanataka matokeo.
Okay.
Yaani Kagera Sugar hata striker wao akose magoli 100, hamna shabiki ambaye atatoka hadharani aanze kumzungumzia striker wetu anakosa magoli, no. Ila kwa Simba ila mashabiki wengi ambao wanajaa kwenye viwanja, wanasafiri.
Okay.
Hapa sasa hivi Simba ana mpango wa kwenda Malawi. Kuna mashabiki ambao wanatoa fedha zao wanaelekea Malawi. Haya, unaenda Malawi unamkuta Doumbia ndo vile imekuja kadunda huku kadunda huku kadunda huku, shabiki ashindwe kuongea, atoa kiingilio.
Wanataka ushindi. Hivi kwani hawawezi kumbadilishia akacheza nafasi nyingine tofauti na hiyo?
Yeye kasajiliwa kwa ajili ya striker, nafasi nyingine zishajaa.
Hehehe. Ah, Doumbia. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mdogo wangu. Ni mwanangu huyo. Hivi ana miaka mingapi Doumbia?
19.
Ni mwanangu kabisa huyo wa kumzaa. Kumbusho anasema leo naona time Doumbia. Haya bwana, ni saa 2:09 zikiwa zimeondoka. Tupate mapumziko halafu tutarejea. Tutarejea hivi punde. Tuvute pumzi. Tuvute pumzi kiasi.
Tanganyika Productions kwa huduma za upigaji picha wa kitaalam, yani photoshooting za indoor na outdoor, huduma za printing, online media, utayarishaji wa video za matangazo, muziki na matukio, audio productions yenye ubora wa hali ya juu, pamoja na graphics designing. Tunapatikana Area C, Dodoma, Tanzania. Wasiliana nasi kupitia namba 0762 380 376 au 0677 071 019. Hapa ndipo mahali ambapo picha, sauti na ubunifu hukutana. Tanganyika Productions, forward ever. Kila sauti ina thamani. Karibu Tanganyika Productions. Sisi ni wataalam wa audio recording, mixing and mastering services na matangazo aina zote. Tunakupa sauti safi, nzito na ya kiwango cha juu. Tanganyika Productions, forward ever. Forward. Haya, dakika ni 10 zimeondoka baada ya kugonga 2 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani Amka na Imba Nasi. Ni kukumbushe mjadala wa siku ya leo unasema ni uwanja gani ambao una mazingira bora kwa mashabiki? Haya, mashabiki sasa mseme. Unajua wakati mwingine fikisheni ujumbe vizuri kabla hamjaanza kulalamika basi. Semeni ni uwanja gani ambao wewe mwenyewe kama shabiki unaona basi huu uwanja kwetu sisi uko mzuri kabisa, uko sawa kwetu, tunakuwa huru, huduma tunazipata vizuri na mambo kama hayo. Unaweza uka comment hapo na mimi nitapita na ujumbe wako, au unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kwa njia ya SMS au kwa njia ya WhatsApp kupitia nambari ya simu 0624094059 na ujumbe wako tutaupata. Mvungi anasema ipo siku atawafurahisha sana, tena kwenye mechi ngumu hawataamini. Ama kwa hakika. Kumbusho anasema Salome umetisha kwamba una mtoto mkubwa kama Doumbia. Yaani nimesema nina uwezo. Kwa umri wangu nilionao Doumbia ni mwanangu, ni vile tu nilikuwa sijabarikiwa wakati huo. Steve, mchezo wa jana umeuonaje jamani?
Yes. Mchezo wa kuvutia. Mchezo wa kuvutia. Coastal Union walikuja na kitu cha tofauti. Walionyesha kwamba wapo kwenye ligi kuu.
Okay.
Ukiniuliza nakwambia kwa nini kocha wa Coastal Union michezo mingine ya kucheza kama mchezo wa jana.
Kwa nini?
Jana alikuwa na commitment nzuri, alicheza vizuri, timu yake ilicheza vizuri, ilipambana na Simba vizuri sana kuanzia eneo la chini. Walikuwa wamewacha Simba kuchezea mpira, wao wakawa na kuwa timu ya pili uwanjani kwa ajili ya kuangalia Simba wao ubora wao uko wapi haswa. Wakawa wamejua Simba ubora wao uko wapi maeneo ya pembeni, wakina Libasse wanakimbia sana, lakini wakawa wameweka mpango mkakati kwamba kukimbia kwao kote eneo la katikati tujaze watu ambao watakuwa wanajaribu kuzuia mashambulizi.
Okay.
Penetration pass ambazo Simba alikuwa anajaribu kuzipiga zote zilikuwa zinaishia kwa wachezaji wa Coastal Union. Walikuwa wanajaribu kufanya tackling za maana sana, mipira ya juu walikuwa wanaenda wanajituma kuruka, wachezaji walikuwa wanaona wanakimbia uwanjani kwa nguvu. Kwa hiyo Simba alichotumia ni ukubwa wao, one mistake one goal, cross safi tule namkuta kwenye kichwa, free header anaruka, kipindi ambacho Coastal Union wenyewe alikuwa anaamini the way muda ambao unazidi kwenda ni dakika 74 kwamba tunaweza kumbe tukapata sare, muda unazidi kuwa mkubwa. Kipindi ambacho muda unazidi kwenda, Simba pia nao pressure zilikuwa zinazidi kwa mashabiki, pia kwa wachezaji. Nilikuwa naona mashabiki, mchezaji wa Simba alikuwa akipiga back pass uwanjani wanalalamika, yani wanataka muda wote mpira upelekwe juu kwa sababu muda unazidi kwenda, Simba haina goli. Kwa hiyo walikuwa wanatamani timu yao ipate goli, lakini unaona walikuwa na push, wanajitahidi kupush, pressure ambayo alikuwa anapelekewa Coastal Union ikaanza kuwasababisha sasa kuanza kufanya makosa, kwa sababu muda wote timu inakuja unakosa pumzi, unakosa muda wa kupumua, maana muda wote wachezaji wa Simba wapo miguuni. Kocha wa Simba alijaribu kufanya sabu kumtoa Doumbia, akaingia Mpanzu. Mpanzu alienda kuonesha impact kubwa eneo la mbele, mipira yake the way ambavyo alikuwa anakimbia eneo la pembeni. Beki wa upande wa kulia wa Coastal Union alipata shida sana. Upande ambao alikimbia Oura ndio upande ambao alikuwa anacheza pia Mpanzu akiwa eneo la ndani kama alikimbia hivi, ajaribu kutokea pia muda mwingine pembeni kufanya mikimbio kutokea pembeni kuingia ndani, wakawa wanaanza kuwavuruga sasa safu ya ulinzi ya Coastal Union. Unaona baadhi sasa muda huo Simba ikawa kama imepata morali kubwa ambako ikaanza kulisakama lango la timu ya Coastal Union kwa nguvu sana, mpaka tunasema ukiwa unashambuliwa sana unaruhusu mashambulizi utafanya kosa. Tumeona kweli wameruhusu mashambulizi mengi wakafanya kosa, ndio wakati ambao wakaenda kuadhibiwa. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, lakini ikapelekea wao kwenda kuadhibiwa.
Okay. Haya sasa, mi kati ya vyote kilichonifurahisha ni kwamba hakukuwa na red card. Na hivi leo kuna michezo mingapi leo? Au leo na yenyewe ni mapumziko?
Okay, leo kuna michezo mitatu ambayo itapigwa mapema kabisa saa 10.
Okay.
Kutakuwa na mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Mbeya City saa 10 kamili za jioni, ambako Mbeya City atakuwa Fountain Gate atakuwa nyumbani. Hapa wanaenda kukutana makocha Fred Minziro, lakini pia Mbeya City pia wanaenda kucheza na Coastal Union. Jana Minziro alikuwa anazungumza bwana, alikuwa anaonekana kama kulalamika ratiba ya ligi kuu the way ambavyo ipo, kwamba wao wametoka kusafiri kutoka Ruangwa na Mungo kuelekea kwa Fountain Gate, kwamba safari ilikuwa ndefu na vitu vingine. Lakini Ken Gold, Geita Gold ya watakuwa wakikipiga dhidi ya Azam FC majira ya saa 12:30 mchezo utaanza. Kwa hiyo mchezo mwingine huo Azam ameshatua pale, na mchezo naamini utakuwa ni mchezo wa kuvutia pia, kwa sababu Ken Gold mechi zao zilizopita wameonekana kuendelea kushinda. Lakini Azam FC pia nao wakishinda, tofauti yao ni aina ya ushindaji au aina ya ushindi ambao Azam walikuwa wanaupata na Ken Gold ambao wameupata. Mchezo ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu ni mchezo wa Young Africans dhidi ya kikosi cha Pamba Jiji, mchezo ambao utapigwa saa 3 kamili za usiku katika uwanja wa KMC. Sasa hapa ndiko ambako mkimbizano wa ligi kuu umeanza rasmi. Simba baada ya kushinda jana amefikisha alama 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, na sasa kumpiku Young Africans ambayo yupo nafasi ya pili akiwa na alama 9. Kumpita Young Africans. Simba baada ya ushindi wa jana manake anasogea kileleni kwa kuwa na alama 12. Young Africans yupo nafasi ya pili akiwa na alama 9, huku Polisi Tanzania na Azam FC wote wakiwa na alama 7-7. Kwa hiyo inakuonyesha namna gani ambavyo kama Young Africans atashinda mchezo wa leo saa 3 usiku atasogea hadi kufika alama 12. Lakini sasa Yanga mpaka sasa hivi michezo mitatu ana goli 9 za faida akiwa amefunga magoli 11, ameruhusu magoli 2. Huku Simba yeye akiwa na goli 5 za faida akiwa amefunga magoli 7, amefungwa magoli 2. Kwa hiyo inakuonyesha namna gani kama Yanga atashinda leo atasogea kileleni. Ndo naanza kuelewa mashabiki kile ambacho wanakililia katika michezo yao, kwamba sio kushinda tu michezo. Unaangalia unashinda, lakini unashinda goli ngapi, kwa sababu unayefukuzana naye ubingwa anashinda, afu anashinda goli nyingi ambazo mwisho wa msimu kama kutakuja kwa mtatai point, manake zitaangaliwa magoli ambayo mliweza kushinda kwenye msimu mzima. Utamwona Yanga anaweza kawa yupo juu zaidi kwa sababu ana goli nyingi kuliko Simba Sports Club.
Okay. Sawa, nikipita na ujumbe wake Abdul hapa anasema asante, asante Da Salome, uliniambia kama Doumbia ataanza kucheza kwanza. Kanisius anasema Simba walikuwa na uwanja wa Mkapa lakini muda huu bado sijaelewa. Haya sasa ni baadhi ya comment hizo. Watu wameweza kusema hayo. Kwa hiyo kwa siku ya leo Steve, tuseme mchezo mkubwa ni baina ya Yanga na Pamba, ndio mchezo wa kuangaliwa zaidi kwa siku ya leo. Okay. Haya, wanayanga vipi, mmejiandaa? Wanayanga, Doumbia wenu ni nani? Au Steve hivi we, okay, wewe ulisema sio mwana Yanga. Nitaka nikuulize Doumbia wenu ni nani? Unaweza kuendelea kutuma maoni yako hapo kusema ni uwanja gani ambao una mazingira bora kwa mashabiki, na sisi ambao pengine hatujatembea tembea huko kuangalia viwanja kulinganisha, basi tukapata kujua ni uwanja gani ambao ni bora zaidi kwa mashabiki. Endelea kutuma ujumbe wako hapo na mimi nitapita nao. Young Chesco anasema Yanga 7 Pamba 0. We? Haya, mara inakuwa vice versa. Pamba Jiji awafunga Yanga bao 7-0. Kama vile nawaona mashabiki wa Yanga mtakavyolalamika jamani. Itakuwa ni balaa.
Sawa, tukigeukia katika huu mjadala wa leo bwana, Steve, una kitu cha kuambia mashabiki? Naona kama una kadukuduku fulani hivi unataka uongee na mashabiki kuhusiana na mchezo wa leo wa Yanga na Pamba.
Kuhusiana nini tena? Mbona
Young Chesco amesema Yanga wana uwezo wa kufunga goli 7-0.
Je, kutabiri mimi ndo nakuaga nashindwa.
Okay.
Ila mimi naangalia tu ubora tu wa timu. Ila kutabiri goli 10 au 8, timu inaweza ikawa bora na ikakufunga goli 1, ikacheza mpira mwingi, mpira ukaisha.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa, Amri anasema hatuna Doumbia sisi Yanga bwana we. Haya bwana, tukiendelea kujadili mjadala wa siku ya leo, Steve niambie kwanza bwana, au ndio tena itakuja dakika za jioni? Uwanja gani ambao unawafaa mashabiki? Yaani uwanja ambao mazingira yake ni mazuri kwa mashabiki. Wewe kama mwanasoka, kati ya viwanja vya michezo ambavyo umevitembelea tembelea, ni kiwanja kipi ambacho unaona hichi kwa mashabiki bwana kinawafaa sana, kiko vizuri, kinavutia?
Kiwanja kizuri tutasema kwa Mkapa kwa sababu kiwanja kikubwa, kinachukua mashabiki wengi.
Okay.
Ya, japokuwa kuna kuoga kuna rawama za hapa na pale kwenye
Binadamu hatukosi hayo mambo.
masuala ya vyoo na vitu vingine, lakini uwanja ukiniambia mzuri na shabiki yote Tanzania ukimwambia, kwa sababu ndio uwanja ambao umetengenezwa kwa gharama kubwa na uwanja mkubwa kwa Tanzania, una viwango vikubwa. Kwa hiyo moja kwa moja utakuwa uwanja wa Mkapa.
Haya, mje mnithibitishie sasa. Steve amesema wewe kama ni shabiki wa mpira utataja Mkapa. Mnjooni mashabiki ambao huwa mnaenda uwanjani. Unakubaliana na alichokisema Steve? Uwanja ambao una mazingira bora kwa mashabiki ni uwanja wa Mkapa. Sawa. Kama alivyosema Steven, uwanja wa Benjamin Mkapa ambao uko pale jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa viwanja vinavyotoa mazingira bora zaidi kwa mashabiki kwa hapa nchini Tanzania. Kwanza wana uwezo mkubwa, unaweza kubeba mashabiki wengi kwa wakati mmoja. Wana huduma za kisasa, maboresho yamehusisha, kuna wifi, kuna miundombinu ya maji, kuna umeme. Kwa hiyo ukiwa pale huduma nyingine unaendelea kuzipata. Vile vile kuna usalama katika uwanja wa Mkapa, una mfumo mkubwa wa kamera za ulinzi. Kwa hiyo ukiwa pale upo sehemu salama. Na mechi kubwa zimekuwa zikichezeka katika uwanja wa Mkapa, ambapo mechi kubwa ambazo huandaliwa au ambazo zinachezwa kama Taifa Stars, Simba, Yanga, mechi hizi, timu hizi zinapocheza na timu nyingine kubwa au mechi kubwa kama zile za kinadabi, michezo ya kimataifa, basi hupigwa katika uwanja wa Mkapa. Na vile vile burudani na hamasa hasa kwenye mechi kubwa kama Simba na Yanga, kwa sababu uwanja huu unachukua mashabiki wengi, kwa hiyo burudani zinakuwepo za kutosha, watu wanaingia kwa wingi. Unajua watu mkiwa wengi bwana katika jambo wanasema shughuli ni watu, na watu wakija kwa wingi basi shughuli inakuwa imechangamka kweli kweli, yani unakuwa unapata hamasa zaidi. Abdi anasema Salome, wewe nishakujua kumbe timu yako Yanga. Haya sasa, yani mi Simba hata niwateteeje jamani, bado mnanirudisha kwenye Yanga. Sawa, japokuwa mmekataa kuninunulia jezi, nisemeje sasa, niseme nini? Steve, kuna habari gani za kimataifa leo?
Sawa, habari za kimataifa zipo.
Ndio.
Tuanze hapa kuangalia. Yes. Bwana, jana kulikuwa kuna draw ya UEFA Champions League ambako itaendelea na baadhi ya timu zimeshapangwa sasa kwenye makundi. PSG mabingwa hawa watetezi ni uso kwa uso na FC Barcelona. Watakipiga dhidi ya FC Barcelona, mabingwa watetezi wa kombe la mabingwa barani Ulaya msimu wa 2026. Mashindano haya ambayo yataanza sasa mnamo mwaka huu 2026 yatawakutanisha Barcelona pamoja na PSG. Draw hii ilifanyika Monaco siku ya Alhamis. Imeipa PSG ratiba ngumu baada ya kupangiwa pia kukutana na Roma, Aston Villa, Galatasaray, Villarreal pamoja na Como. Kwa mujibu wa mfumo mpya wa ligi ya mabingwa Ulaya, kila timu itacheza mechi 4 dhidi ya wapinzani tofauti, ikiwa ni wageni ikiwa na mechi 4 nyumbani na nyingine 4 ugenini. Kwa mfumo mpya ambao unaendelea sasa hivi.
Okay.
Timu 8 zitakazomaliza katika nafasi za juu kwenye msimamo wa jumla zitafuzu moja kwa moja hatua ya 16 bora, huku timu zitazoshika nafasi ya 9 hadi 24 zitacheza hatua ya michujo ili kuwania nafasi ya 16 bora. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimejiri pale katika ligi ya mabingwa mara baada ya kuweza kupangwa. Lakini mabingwa, draw ya ligi ya mabingwa iliendelea siku ya jana, lakini miamba ya soka pale nchini Uingereza, na wazungumzia Manchester United bwana, nao wamepangiwa vigogo. Moja kati ya kigogo ambacho wamepangiwa nacho ni kikosi cha Bayern Munich ya nchini pamoja na Atletico Madrid. Yes. Wanasema draw ya ligi ya mabingwa Ulaya msimu wa 2026-27 imefanyika leo Agosti, huku miamba ya Ulaya iliyofuzu michuano hiyo ikibaini wapinzani wao kwenye hatua ya ligi ya mabingwa. Hivyo Manchester United watachuana na Bayern pamoja na Atletico Madrid ni miongoni mwa wapinzani wa Manchester United. Bayern atacheza naye, atacheza na Atletico. Bayern atacheza naye, Man U atakuwa nyumbani kwa mashabiki wa Man U dhidi ya Bayern. Lakini atakuwa ugenini dhidi ya Atletico Madrid, atakuwa nyumbani dhidi ya AS Roma, atakuwa ugenini dhidi ya Sporting Lisbon, atakuwa nyumbani dhidi ya RB Leipzig, atakuwa ugenini dhidi ya Villarreal, atakuwa nyumbani dhidi ya Sabaha, atakuwa ugenini dhidi ya Como. Zile mechi zake 8 za Man U zitakuwa hizo. Kwa wale mashabiki wa Man U naamini watakuwa wameelewa. Lakini taarifa nyingine ni Chelsea jana imeweza kuilaza Luton na kutinga hatua ya tatu, raundi ya tatu Carabao Cup pale nchini Uingereza. Bwana, michuano ikiwa inaendelea pale Uingereza, ligi ikiwa inaendelea, lakini michuano ya Carabao Cup pia inaendelea. Na jana Chelsea wao wamefanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa siku ya jana. Wao Aston Villa wame sign wino, abwaga wino Aston Villa, moja kati ya midfield new player bwana ameweza kumwaga wino katika kikosi cha Aston Villa. Klabu ya Aston Villa imemtambulisha rasmi kiungo Leon Goretzka katika mchezo wao mpya baada ya kukamilisha usajili wake wa uhamisho huru wa mkataba wa miaka 5 kutokea Bayern. Kwa hiyo Aston Villa amempata Mido shilingi 8 pale ambaye atakuwa anacheza akitokea kikosi cha Bayern, mkataba wa miaka 5. Lakini leo kutakuwa kuna michezo kadhaa katika ligi mbalimbali barani Ulaya pale UEFA, lakini pia ligi mbalimbali katika mataifa mengine mengi ambako zitaenda kupigwa. Pale Ulaya tunajua ligi zote sasa hivi zimerejea duniani na michezo ikiwa inaendelea kupigwa katika maeneo mbalimbali. Crystal Palace watakipiga dhidi ya Manchester City siku ya leo katika mchezo wa ligi ya EPL, lakini pale Ufaransa kuna mchezo mmoja Lille dhidi ya PSG. Hiyo ni michezo ya siku ya leo.
Asante sana Steve. Zimesalia dakika 2 tu tuweze kukamilisha kipindi hiki cha Amka na Imba Nasi. Tumekusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya leo. Tumegeukia kile kipengele cha mchezaji wa siku ambapo tumesikia maoni kutoka kwa mashabiki kuhusiana na mchezaji anayekwenda kwa jina la Ibrahim Doumbia anayekipiga pale katika klabu ya Simba Sports Club, na tukahitimisha na mjadala wa siku ya leo. Na habari za kimataifa, mechi ambazo zimechezeka jana na zinazochezeka leo, ambapo mjadala umesema ni uwanja gani una mazingira bora kwa mashabiki. Tukaona kwamba ni uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium pale Dar es Salaam, ambao uwanja huu una uwezo wa kuchukua mashabiki 60,000, una mazingira mazuri kwa mechi kubwa, unatoa hamasa kubwa kwa hasa kwenye mechi kubwa, na ukifuatiwa na uwanja wa CCM Kirumba Stadium pale Mwanza ambapo unachukua mashabiki 35,000, na vile vile ukifuatiwa na uwanja wa Azam Complex ukiwa pale jijini Dar es Salaam ambao una mazingira ya kisasa na miundombinu mizuri. Tukutane saa 10 kamili jioni kwenye kipindi cha Dimba la Michezo. Mimi ni Salome Mlay.
Steve, naomba leo ujitambulishe mwenyewe.
Ushanitambulisha. Yaani umeshalitaja jina langu kabisa.
Haya bwana. Sasa si unamalizia na jina la pili?
Kiungo Mgaigai.
Haya bwana, mechi 3, kadi 8. Tunakupenda sana. Kwaheri kwa sasa. Bye bye.